Muda sasa kumeshuhudiwa mzozo wa ardhi katika kaunti ya Nakuru na ile ya Narok, na kuna umuhimu wa kuweka mipaka ili kukomesha mzozo huo. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui, wanapania kuwahusisha Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi ili kusuluhisha mzozo huu, ikiwa ni njia moja ya kurejesha amani katika kaunti hizi mbili.
Kweli makosa ilifanyika, lakini hiyo shamba ilichukuliwa na KenGen. Sasa kati ya hiyo shamba imechimbwa hizo mashimo za moto na mambo kama hayo, na nimekuwa nikijiuliza hivi, hata makosa ikifanyika, unajua tukisema makosa ilifanyika na hatutatue sasa, we are not helping ourselves.
Mojawapo ya mambo yaliyopendekezwa ni kushirikiana na kampuni tofauti ili kufanya utafiti wa eka 3,000 ambazo zinamilikiwa na watu ambao hawajulikani.
Manake tukiambia serikali sasa irudishe, pengine itafanyika baada ya miaka 40. Kali kupitia kwa our survey na land na registrar wote tuweze kupata list ya hiyo watu wote ambao ni 600. Ifanywe survey na kila mtu aweze kupata shamba yake. Tumeelewana?
Pia ametoa wito kwa Tume ya Ardhi kufanya juu chini ili ihakikishe hati miliki zilizopewa watu wa jamii ya Maasai zimerejeshwa kwa wanaofaa.
Kama gavana wenyu ni kuhakikisha tutafute pesa za survey na mambo kama hayo, na majina ya hii watu 600 iweze kueleweka na iwekwe open, kila mtu ajue ni nani.
Kulingana na afisa mkuu wa Tume ya Ardhi Judy Waihenya, wameweza kukagua mambo muhimu ya kufanyiwa marekebisho katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Endelea kuliaise na hizi different offices, na leo tumekuja kuwajulisha tumefika wapi na kurudia ile maneno nane muhimu yenye komiti iliona ikiimplementiwa ng'ate tutakuwa settled. Hata kama tulikuwa tumepeana nafasi na days, masiku ya kumaliza hii implementation, kila mtu anajua kukakuja hii mambo ya corona.
Iweze kuhakikishwa ya kwamba boundaries yote ya Nakuru County iwe safe, ili wakati tunapoangalia kazi ya wananchi wetu wa Nakuru kila kitu itakuwa sawa, tusiwe na uhasama na kaunti zile jirani.
Agnes Mulewa, Undugu TV.